Issue ya Diva na Bushoke. Diva ni mtu wa mahusiano. Bushoke alikuja kwa lengo la kuzungumzia kazi yake.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Bushoke alipelekwa pale ni mtu mzima alafu sio vitu vyake.
Yeah. Ashavuka yani hivyo vitu kuongea tena.
Yani wewe umpeleka mtu ambaye sio sahihi kwenye kipindi fulani.
Oh.
Huwezi kuchukua mtu wa michezo ukamleta kwenye burudani. Ndio Diva alichofanya. Huyu mambo ya mapenzi, yeye mtu mzima.
Labda wanapenda sasa.
Kwa mfano Diva maswali yake mimi najuaga. Mara mwisho kufanya mapenzi lini? Anamuuliza Mboto yule. Umesha kumnyonya mpenzi wako kidole? So bro, Mboto nini? Mboto akamuuliza unasemaje? So ukiangalia yale maswali, rafiki yangu, kuna watu, unajua ngoja nikwambie kwa Diva, mimi ninavyoonaga kwa Diva, kuna watu kama kina Hemedi PhD, ndio vitu vyao.
Wale. Wale sasa wanapeleka kwenye kipindi.
Wapeleke pale rafiki yangu.
Wale.
Hata ukimuuliza bwana, ulifanya mapenzi mara mwisho lini? Anakutajia mimi jana au sasa hivi nimetoka kufanya mapenzi. Au unaweza kumnyonya mpenzi wako kidole?
Bwana.
Atakwambia sio kidole tu, mpaka sikio.
Ndio vitu vyake.
Umeshaelewa? Wale ndio mambo yao. Sasa Bushoke kwanza mtu mzima.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Unajua ukija kwenye maisha ya kawaida Victor, inawezekana Bushoke labda unajua labda ana mchepuko wake. Sio ushaelewa?
Yeah, sure.
Yaani tuje tu kwenye maliza, labda ana mchepuko kake.
Maisha ya wanaume pia.
Kwa labda wewe unakuja kumuuliza wewe una mke? Sio ushaelewa? Una mke, umeoa. Inawezekana huo mchepuko wake hajui kama Bushoke kaoa, aje aseme nimeoa na kweli kaoa.
Kaoa.
Aseme nimeoa, anaharibu.
Yeah,
Jamani, si hatupigi kampeni mambo ya watu kuchepuka eh?
yeah, sure.
Tunatolea mfano.
Mfano.
Sio ushaelewa? Labda mtu ana watoto watatu, wanne, wawili labda wako ndani na anamficha ficha mke wake, labda anahisi sio muda sahihi kumwambia.
Ya kweli.
Wewe unakuja kumuuliza kwenye una watoto wangapi? Ataje watoto wake wote alafu mke wake ashtuke.
Ya kweli.
Sio ushaelewa? Kwa kuna vitu vingine kama privacy ya mtu, sio kila kitu tutakiweka public. Kuna watu wengine wanapenda kuwaonyesha wapenzi wao hadharani.
Ya kweli.
Mtu kama mimi kwa mfano, mimi siwezi, sio maisha yangu.
Ya kweli.
So mimi pia watu kunipeleka pale, siwezi kukujibu.
Utakataa.
Nitakataa, lakini kuna mtu anapenda vitu hivyo. Una mpenzi? Ndio mpenzi wangu huyu hapa.
Sio.
Ushaelewa? Lakini kuna watu hawawezi au mambo rafiki yangu. Kwa Diva hakukosea, Bushoke hakukosea, lakini ni watu wawili ambao walikutana katika engo ambayo sio, yani sio mambo yao. Huyu mambo hawakushabiana kwenye kipindi.
Hawakushabiana.
Bushoke anataka kuelezea kazi yake mpya. Wewe unamuuliza mambo ya umetoka kufanya mapenzi?
Linki kwenye bio.
Ele.
Ishi ya watangazaji wenzake amekuwa akisema sana hiyo kwamba nimegombana na mtu alafu na baadaye namuona The Switch, baadaye namuona kwenye refresh, alafu anazungumziwa mimi, comments natukana mimi.
Okay.
Ile media house ikoje?
Ano, unajua ngoja nikwambie kitu moja Victor. Mwisho wa siku media inatakiwa kutengeneza mahusiano mazuri na wasanii. Yaani media haitaki kwenda wewe unavyotaka Victor. Kwa mfano ofisini kwenu mko 10.
Yeah, kweli.
Wewe ukikosana na mtu kwa kosana na media nzima. Media inatengeneza mahusiano mazuri na watu. Ndio maana kuna watu wa PR, watu wa kutengeneza mahusiano, watu wa mahusiano. Kuna mtu kaajiriwa tu kutengeneza mahusiano ya media na wasanii. Wao wamezingua. Bushoke, wasanii wangapi watareact?
Yeah, kweli.
Wataona vipi hawa? Kwa mfano Mjini FM. Wasanii wangapi watakataa kwenda pale?
Yeah.
Lazima awe na mtu ambaye ni mtu wa mahusiano ambaye ataanza kuwatafuta kina pattern, wataanza kumfanyia, unaelewa, kumweka karibu kama Wasafi walivyofanya. Diva akazungana na Bushoke. Lazima awepo mtu wa mahusiano ambaye atamfanya Bushoke afili yes, Wasafi ni nyumbani.
Wasafi still bado kuna watu
Hii issue ilitokea tu, ilikuwa mistake. Lakini kama utakosana na Bushoke, media nzima imkaushie Bushoke. Tayari Bushoke atachukulia feeling gani? Yaani mimi nimezingwana na Diva, media nzima imenikaushia. Maana yake hata msanii mwingine akisikia kona, kumbe Wasafi ukizingwana na mtu mmoja wote wanakukaushia. So lazima adaweko mtu.
wanakuzingua.
Hii media ipo, ndio maana kama media zipo ile watu wanaondoka. Kesho na kesho kutwa Diva hayupo Wasafi pale. Mtakuwa mmekosana na wasanii wangapi?
Wengi sana.
Mtapata tena nafasi ya kufanya interview. So mimi sioni kitu kibaya kwa Wasafi kumtafuta Bushoke na kumuuliza interview. Mimi naona ndio issue ya mahusiano nzuri kabisa. Very true.
Nimeona kuna watangazaji wengine wanaulizwa pale wanasema kwamba Diva ni celeb. Kwa hiyo lazima pia tu content tuzalishe pale pale wenyewe.
Exactly. Yes.
Ni sawa ile pia.
Yeah. Why not brother? Diva obviously ndo anasemaga yeye ni content. Yes, ni content. Ukiwa maarufu maana yake ni content. Ukiwa mtu maarufu maana yake wewe kuna watu wengi wanakufuatilia, wanataka kujua lifestyle yako, unaishije, vitu gani unafanya, watu waige. Sasa kama wewe ni celebrity, ina maana ushakuwa mtu maarufu, tayari kuna vitu watu wanataka kuiga kupitia wao. Na yeye ndio ameingizwa kwenye mfumo wa kuwa celebrity na mtengeneza maudhui. Mtu ana maudhui, Diva ana maudhui yake, si ndio? Kwa hiyo Wasafi pia wanatumia fursa, ndio maana media zinaajiri watu maarufu.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa sababu ili wapate pia content kupitia wale wale watu.
Yeah, kweli.
Umeshaelewa? Leo hii hatuna mgeni. Diva ana uwezo wa kuzungumza na watu wakamsikiliza, maana yake ni content ile. Ushaelewa?
Yeah, sure.
Kuna mtu Maulid Kitenge pale. Kitenge kuna siku ana mgeni, lakini wao Kitenge ni content. Ndio maana watu wanaajiriwa watu maarufu wenye majina makubwa ili watu wazalishe content tena ndani yake.
Ukiacha msanii, lakini Baba Levo ana kipindi pale. Lakini Baba Levo ni content, si ndio? Kwa Wasafi wana win content ya Baba Levo, lakini pia mgeni akija pia ni content.
Yeah, sana. Wana wazalishaji wengi ya kweli.
Kwa Diva mimi sijaona ubaya. Diva ni content, Bushoke ni content. Ukiwa unafanya biashara ya media, huwezi kuacha zile content zote zikapotea.
Ya kweli.
Huwezi kuacha content ya Diva ikapotea, huwezi kuacha content ya Bushoke ikapotea. So Wasafi walichoangalia ni biashara. Hizi zote ni content. Na wala Bushoke kwani kaongea kitu kibaya, kamtukana? Yeye kaeleza tu upande wake bwana. Na wao pia Wasafi wana uhuru wa kwenda kumfanyia interview nani? Diva. Kwa sababu washamfanyia Bushoke, wana uhuru pia kumfanyia Diva naye aeleze upande wake.
Diva mwenyewe. Yeah.
So media ndo zinavyozalisha nini? Content namna ile. Kwa mimi sijaona kama Wasafi wamekosea, wako sahihi. Lakini Diva pia yuko sahihi. Kwani Diva nani kasema kakosea? Hajakosea. Yes, hiyo ndo mimi maoni yangu ambayo nimeona. Kwa mimi vitu vingine nikiona, mbona kitu cha kawaida hiki watu wanataka kucomplicate, kupanic.
Kuvikuza.
Mbona jambo la kawaida sana. Kwa mimi nilivyoona issue ya Diva nikachukulia vitu vya kawaida hivi.
Nadhani
Alafu hawezi kuondoka Wasafi. Hizi ni attention tu.
za kuna nini tu hivi.
Yes bro.
Maana tumalize la mwisho. Juzi niliona video ya Marioo Hahaha ilivyotoka, ameweka Harmonize, Diamond, Alikiba kwenye nini ile ni wallpaper si nini alikuwa ametengeneza zile.
Yeah.
Baadaye nikasema kwamba kama amewadogosha hivi, wadau wengi wakawa wanazungumza na hicho kitu. Kwa kweli ulivyoiona ile video ilikuwa ni kitu gani kilikuja? Kuwaweka wasanii wengi kwa pamoja.
Mimi nilivyoona kwa Marioo, of course kuna hiyo perception hajawadogosha, bali ni kama anawaambia my brother, the king is coming.
I'm coming.
Yes.
Yeah.
Young king is coming. Ndio maana kaonesha pale kavalishwa crown ile na watu wa mila.
Yeah.
Alafu baadaye gazeti linaonekana Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Mwijaku, Baba Levo, kwamba nyie Baba Levo na Mwijaku mimi sihitaji chawa.
Oh.
Ushaelewa? Alikiba, Diamond na nani nani, yo, the king is coming.
Yes.
Ushaelewa? Yes. Kwani kuna ubaya gani? Plug zina ubaya gani mitandaoni? Hazina ubaya. Hajakumention. Yaani wewe ndo unatafasiri picha.
Yeah, okay.
Yeye hajakuambia kwamba yo nimeodogosha, bali nyie ndio mnatafasiri picha.
Kujiita namba moja sio tatizo.
Isio kwani kuna ubaya gani?
Issue ni wewe unavyo.
Hata mimi nikikaa kwenye career naweza nikasema mimi ndo namba moja na sababu zangu.
Nadhani. Yeah, sure.
Kila mtu ana sababu. Harmonize kashajiita namba 1 mara ngapi? Lakini ni namba moja. Yaani ukija kwenye uhalisia namba moja. Kuna mtu aishaye kumzuia? Hakuna. Manake ni kwamba wewe una uhuru wa kujitabiria vitu. Alafu Marioo hajawadogosha kina Alikiba, hajasema. Nyie ndio mnasema kawadogosha. Na yeye ukija kumuuliza kwenye interview atakupa maana nyingine kabisa.
Tofauti.
Kwamba mimi nimewapa maheshima mabraza. Kwamba nawaheshimu.
Nafuata nyayo zao.
Nafuata nyayo zao. Ushaelewa? Lakini wewe ukikaa huku nje sasa, wewe Marioo kawadogosha Alikiba bwana. Wewe ina maana unamaanisha nini? Unaona hao wadogo? Yeye akija kwenye interview anambia a mimi naonyesha mabraza, mimi napita njia zenu.
Haikuwa hiyo.
So tafasiri ya picha, ukiwa kama mwandishi wa habari unaweza ukaletewa picha tu, ukatoa story 10. Ndio kitu ambacho Marioo kafanya. Kawapa tu msamiati, nyinyi mmeanza kutengeneza story zenu. Negative, positive, nini. Na kwa mtu kama Marioo, Marioo amekuwa na consistency nzuri sana kwenye muziki. Mimi ukiniuliza leo hii nimetoka kuamka sasa hivi msanii gani bora, nakutajia Marioo namba 1.
Kuamka asubuhi.
Full stop.
Kwa Tanzania.
Currently sasa hivi ndani locally.
Kwa Tanzania.
Nikisema locally ni ndani ya mipaka yetu.
Mando wiki iliyopita uliniambia MBOSSO. Nilikusikia kwenye kipindi chako.
Nani?
Wewe mwenyewe.
Nilisema MBOSSO namba 1.
Ulisema MBOSSO kwa sasa hivi Tanzania ndo msanii namba 1.
Wakati anatoa EP, MBOSSO kafanya vizuri sana. Lakini MBOSSO hana consistency kutoa muziki ndani ya miezi kadhaa mfululizo. Katoa EP ambayo pia ina miezi kadhaa na still bado ana kitu cha kutuprove.
Yeah, sure.
Inawezekana akatoa EP alafu project zinazokuja na kwaje. Lakini ukiangalia Marioo consistency yake, lini kaja kutoa ngoma, katoa ngoma imebuma labda tuseme.
Moto.
So Marioo ukiangalia hata album yake imeenda vizuri. Susha nimetoa hit ambayo ni Nairobi na baadhi ya ngoma zingine. Akaja kutoa Tete wakati kuna album. Tete imeenda ijaenda.
Boom.
Tena na video yake. Akatoa Haha imeenda ijaenda. Kwa hiyo ukimtaja Marioo miaka sio tu mwezi huu, Marioo ana miaka amekuwa consistency. MBOSSO alikaa karibia miezi 6, 7, 8 hajafanya muziki. Huwezi kumention kama msanii overall msanii bora. Ila MBOSSO ni msanii miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah, sure. Muziki.
Ila overall kwa mwaka mzima, mimi nitamtaja Marioo. So umeshaelewa? Kwa mwaka mzima hivi bila kustop Marioo kwa sababu kafanya muziki mfululizo. Ila country sasa hivi inawezekana ukamweka MBOSSO na Marioo wakachuana.
Wakachuana.
Tumeshaelewa? Lakini ukija uweze kumdetermine mtu kupitia EP moja ambaye pia ngoma zimekuwa mbili ndo hit kubwa sana.
Yeah, sure.
Lakini Marioo ukiangalia kaka amekuwa consistency. Ameanza kutoa ngoma ngapi na kina Harmonize mpaka tukaanza kusema wasanii wanatembelea nyota ya Marioo, wanatumia kama daraja kwa Marioo, mamiaka.
Wanamtumia.
Miaka haja, yani Marioo hajawahi kustop kwenye muziki ni short.
Sure.
Lakini MBOSSO kuna muda alisimama.
Yeah.
Lakini wakati anasimama mwenzake anafanya muziki, si ndio? So ukija overall kwa mwaka, mimi Marioo namba 1. Si umeshaelewa?
Yeah.
Ndio point yangu.
Nimekusoma vizuri.
Umeshanisoma point yangu. Sio sijasema MBOSSO sio msanii mzuri. Ametoa EP yake imeenda kali sana. Ili MBOSSO aweze kutu prove lazima awe na consistency.
Aendeleze.
EP imetoka, tunasubiri project zijazo.
Diamond ametuambia kwamba yeye habahatishi katika kile anachokifanya, target zake. Ukitazama ngoma kama Babu, Katamu ametoa pia na nyimbo yake nyingine ya tatu inaitwaje hii? Down.
Down, yeah.
Challenge zinakuwa ni nyingi sana. Unaziona kwenye level ya Komasava au
No, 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 no. Hiyo wala ni wale wala hataki hata kupepesa macho my brother. No way. No way.
Zimebuma?
Sio kubuma. Nisikilize nikwambie kitu moja vitu. Kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo kali, kuna hit song. Nikutajie nyimbo. Alafu kuna nyimbo mbaya. Kuna nyimbo za aina hizi nne.
Nne.
Kuna nyimbo nzuri, kuna nyimbo kali, alafu kuna hit. Kwa mfano unaona Me Too ya Abby Chams na Harmonize, ile ni nyimbo kali, ila sio hit.
Nyimbo kali. Ya kweli.
Umeshaelewa? Unaona Komasava hit.
Ni hit.
Unaona Single Again ya Harmonize hit.
Hit.
Umeshaelewa? Unaona Power na Viola ya nani ya hit.
MBOSSO. Hit.
Ila kwenye ile EP kuna nyimbo kali.
Oh.
So umeshaelewa?
Na hazijahiti.
Yes, na hazijahiti ila nyimbo kali.
Ila nyimbo kali.
Unaona Haha Mario sio hit ila ngoma kali.
Ni ngoma kali.
Hit unaelewa maana yake? Angalia muziki ya Darasa na Ben Pol.
Na ya kweli.
Hiyo ni hit ambayo mpaka leo naizungumzia. Angalia Tetema ya Rayvanny. Hit.
Yaani unaisikiliza leo afu na vibe nayo.
Babu, hit ni ngoma ambayo haifi. Hiyo ndio maana ya kuwa hit. Lakini kuna ngoma kali. Msanii katoa ngoma kali lakini sio hit. Alafu kuna ngoma nzuri.
Katamu.
Ngoma nzuri ni Katamu.
Katamu.
Tushaelewa?
Unaenjoy nayo tu ukisikiza.
Katamu nyimbo nzuri. Katamu nyimbo nzuri ya kusikiliza, ya kufanya, sio hit. Toa ile uwezo kuniambia mimi Katamu ni ngoma kali kinoma. Elewa napo kutadavulia vizuri.
Nakuona.
Katamu sio ngoma kali, ngoma nzuri.
Ni ngoma nzuri.
Tushaelewa? Down ngoma kali.
Ngoma kali.
Ila sio hit. Nielewe point yangu hapo.
Au tuipe muda.
Nini?
Kata, na Down.
Down. Kwani Komasava tulipa muda? Tuulizane tu maswali. Wewe Komasava inatoka, nani alipa muda? Anasema Komasava tulipe muda. Blaza, hiti haipewi muda.
Tulipa kama wiki mbili hivi tuseme.
Hiti ni hapo hapo ina boom.
Inabatuka.
Inapasuka. Inatoka tu. Power na Viola zimepewa muda. Tuulizane tu kuhusu kweli. Kwa sababu mimi nikiongea mtakuwa unaniambia zile zimepewa muda.
Ile zilianzia ukumbini, zilianzia ukumbini.
Sasa hizi zile ndio hiti sasa. Zile ndio hiti sasa.
Zilianzia ukumbini zile nyimbo.
Umeshaelewa zile ni nini?
Hit.
Hiti. So of course Diamond akasema habahatishi. Anatoa ngoma kali na ngoma nzuri.
Yeah, sure.
Elewa point yangu, anatoa ngoma kali, anatoa ngoma nzuri, anatoa hiti.
Yeah.
Hiti kubwa ya Diamond ya mwisho ni Komasava.
Basi.
Hata yeye anajua hicho. Hata ukimuuliza leo Diamond huyu hapo. Hiti yako ni ipi kali? Komasava.
Ya mwisho.
Si hakuna ngoma zote zimefika level yake au zipo?
Yeah, kweli, kweli.
Hakuna ngoma imefika level ya Komasava. Ile ni hiti. Hakuna ngoma nyingine kubwa zaidi ya neno hiti. Nisikilize.
Yeah, kweli.
Hakuna level nyingine kubwa ya muziki zaidi ya neno hiti. Ila kuna level kubwa baada ya ngoma nzuri na ngoma kali.
Oh.
So umeshaelewa? Komasava ni hiti. Umeshaelewa? Yaani ile wala haihitaji hata maneno mengine. Ile ngoma nyingi za Diamond ni kali na nzuri. Hizi ambazo zimetoka hapa.
Na nzuri.
Kwa mfano Holiday iko wapi? Si habahatishi.
Na kweli.
Holiday iko wapi? Imefika wapi? Ni level ya Diamond. Ile kiuno su kuna.
Kuna hata video haipo.
Imefika wapi? Si amesema habahatishi. Level yake. Sio level yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi akiniambia sibahatishi ngoma zangu ni hiti, mimi nitamhoji tu maswali mawili matatu. Holiday iko wapi? Kuna iko wapi?
Kuna iko wapi?
Sio, ushaelewa? Maana yake ni kwamba still kwenye hiti wasanii wanabahatisha.
Oh, ni so halina ufundi.
Hit brother, hit haina ufundi. Leo hii akina Chris Brown, akina J nani, Justin Bieber, akina Drake wale pale. Wangekuwa baba msanii anatengeneza hiti, wale wangekuwa na hiti daily.
Ame.
Lakini leo hii Wizkid kapotezwa na Essence. Sio kwamba Wizkid hafanyi muziki kaka, lakini Essence level yake, akitoa ngoma watu wanamnyoshia kwenye Essence pale.
Yeah, sure. Anafanya
Baba Essence. Toa ngoma kali Essence. Even Diamond atatoa ngoma tunamrate kwenye level aliyotutengenezea yeye. Sababu level ya Komasava yeye ndo kaitengeneza. So akitoa ngoma tunamwambia blaza bado. Toa ngoma bado. Sio unaelewa vizuri? Yeye mwenyewe akienda show zake nje anafanyia ngoma gani show? Komasava ndio ngoma kubwa my brother. So Diamond anasema habahatishi. Of course, habahatishi kutengeneza ngoma nzuri na kali. Ila kwenye hiti wasanii wote duniani wanabahatisha.
Nimeiona hiyo pia ulichokizungumza hicho kitu, kwa mfano EP nani album ya Davido The Five ile. Naona ni hit moja tu aloimba na Omah Lay.
Umeelewa? Umeshaelewa vizuri ile for you. Si ndio?
For you, yeah.
So ukiangalia hiti wasanii wote duniani wanabahati.
Zingine zote hata hata.
Justin Bieber sikatoa album. Hii hapa angalia kama ngoma zote ziko hiti. Wewe angalia tu.
Utapata moja
Social utapata ngoma moja. Chris Brown ametoa album kibao.
Hello.
Akina Jay-Z walitoa 444 444 ile album yake. Mtu anapata hiti moja, hiti mbili. Ushaelewa? Akina Travis Scott wasanii wanaofanya vizuri zaidi duniani. Anapata hiti moja, hiti mbili. Akina nani hawa? Akina wewe Kendrick Lamar huyo hapo.
Yeah, sure.
Ngoma gani ambayo imembeba Kendrick Lamar sasa hivi?
Not Yes.
Not like us, lakini katoa ngoma ngapi? So nataka kuniambia, alafu yule ni producer, yule ni producer.
Yes.
Ina maana kama hit ingekuwa inatengenezwa, wale wasanii wangeshatengeneza hiti kubwa, lakini wanabahatisha hiti inabahatishwa. Muziki mzuri unaweza ukaseti standard.
Ukaufanya.
Muziki mkali utaseti standard kwamba mimi sitaki kushuka, malengo yangu ni haya hapa. Nataka nitengeneze muziki standard yake hii hapa. Ila ikitokea hiti alhamdulillah.
Katika mfano huo tumalize kabisa la mwisho. Harmonize ndo msanii ambaye ameweka standard ya kutoa mziki mkali lakini hiti ameshindwa kutoa.
Ameshindwa, sio tu ameshindwa kutoa hiti, ameshindwa kuifikia single again. Sio, vizuri. Wasanii wengi wanasumbuliwa na hiti. Hiti inaua wasanii, hiti zinakuza wasanii. Msanii anaweza kakua mkubwa kwa hiti.
Moja.
Mfano Mavokali kupitia ngoma yake Mapopo, ile Komando. Mavokali alikuwa mkubwa mpaka nje. Mimi nimewashuhudia wachezaji wawili wa Aubameyang na Sergio Ramos wanafanya challenge ya mapopo popo, lakini leo yuko wapi? Ndio maana hit inaweza ikamuua, ikaua kabisa msanii tusimsikie tena. Au hit inaweza ikamfanya msanii akawa mkubwa zaidi kama hawa kina Musa Keys.
Yeah, kweli.
Mshanielewa? Wamekuwa wakubwa. Mshanielewa kupitia hit. Usipojipanga na kuwa na strategy unakufa kabisa. Leo hii Wizkid amekosa upepo duniani kwa sababu ya essence. Yeye ina essence inamsumbua.
Ipo kichwani.
Ipo kichwani. Unaona siku Diamond anatoa ngoma nyingi mfululizo. Anatafuta kutoa, ngoja nikwambie kitu moja. Kutoa hiti, kutoa muziki mkali ni kama kamari kaka. Ndio maana anaona ngoma haijafanya nzuri, ngoja niachie nyingine. Unatafuta ipi ambayo itakuwa hiti? Ipi itakuwa hiti? Ndio wasanii wengi wanavyofanya, muziki ni stress. Sasa lakini Diamond anabebwa na ukubwa wake. Yeye Diamond anaweza kutoa ngoma ya kawaida, lakini kwa jina lake lilivyo kubwa, watu wanataka kuisikiliza ngoma hii. Mfano ngoma yake na BN ile Katamu.
Katamu.
Ile ngoma hata kama inaweza kupata viewers milioni 100. Ila watu wengi walioenda pale ni kutaka kujua BN kaimbaje, Diamond kaimbaje. Kwa ile ngoma kwanza imebebwa na majina.
Cha kwanza.
Haijabebwa na quality ya muziki, useme muziki ni mkali sana. Majina yao yamebeba ile ngoma.
Yeah, okay.
So umeshaelewa? Yaani hiyo iko very very open yani. Majina yamebeba ngoma. Umeshaelewa? Sasa wao sasa ndio maana wametoa video, lakini unaona kama story hamna, hakuna mtu anaizungumzia.
Inaendaenda
Umeshaelewa? Lakini MBOSSO anatoa ngoma hana hata video. Kila mtu anazungumza kila kona.
views milioni kibao.
Maneno kibao watu wanazungumza, lakini MBOSSO still. Dabi ya Simba na Yanga imepita MBOSSO.
Wa moto.
Umeshaelewa? Hizo ndio hiti kaka.
Basi mimi nishukuru sana kwa time yako, pengine una lipi la kuambia watu wako?
Mimi niseme nini ndio. Mimi nashukuru my brother, tumepiga story sana. Tumezungumzia kuhusu muziki wetu, na mimi ninachotaka kuambia watu ni kwamba mimi siamini kama kuna mtu yupo kwa ajili ya kumdidimiza msanii.
Yeah, sure.
Tupo wote kwa ajili ya kusapotiana na of course wote hatujakamilika. Kwa mtu akikosea kwanza muhesabie ni binadamu. Hilo la kwanza. Tusije kwenye upande wa kwamba kwa nini ukosee, kwamba ni binadamu. Kwa wote hatujakamilika, tuendelee kusapotiana na kulindana kupitia mapungufu yetu. Au sio? All the best my brother kwenye kazi yako.
Shukrani sana.